Karibu.
Asante. Nimekuja kujua hali ya mgonjwa.
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana, na akipata afadhali tutaruhusu mkamwone.
Oh, sawa. Samahani dokta. Nilikuwa na swali kidogo.
Uliza tu.
Kwa jinsi unavyomuona, ana matumaini ya kupona kweli?
Hayo mambo mengine tumwachie Mungu. Sisi tunafanya kwa uwezo wetu.
Okay, sawa. Hii ni namba yangu. Naomba usikose kunitafuta. Nataka baadaye tuongee.
Karibu, karibu, sikiliza. Unaumwa nini binti mzuri? Jina lako silijui, ndio maana nikakuita binti mzuri.
Nimekuja kumwona mgonjwa wangu anaitwa Benli.
Huyo aliyefumaniwa?
Amefumaniwa?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja nikaangalie na kuja. Mtoko ameshafika. Na sijui mwambie unaumwa nini.
Nimeomba nimepata ajali.
Mpata ajali. Basi sawa, jiandae. Oh. Umesema mgonjwa wako anaitwa Benli.
Ndio.
Hali yake sio nzuri sana. Na akipata afadhali nitakuruhusu ukamuone.
Naweza kwenda kumuona?
Kwa sasa hivi hapana. Atakapokuwa sawa atawaruhusu.
Tafadhali dokta, naomba nione naye hata mara moja.
Inaonekana ni mpenzi wake. Okay. Ngoja. Nijue jinsi gani ya kukusaidia ukamuone.
Surprise my love. Nisamehe kama nitakuwa nimeendelea kukukwaza kwa kufanya hili, lakini nimefanya hivi kwa sababu nimeamua kujishusha na kuomba msamaha. Nakupenda.
Mwenzako nimezidiwa, hisia ya uba, hisia ni
Karibu kinywaji bwana dokta.
Okay, asante.
Samahani bwana dokta kama nitakuwa nakuharibia muda wako wa kazi, ila nimekuita hapa sasa hivi kuna jambo la muhimu kidogo nataka tuzungumze.
Bila shaka mimi nakusikiliza.
Okay. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu mgonjwa wangu.
Kuhusu mgonjwa wako, nadhani tulishalizungumza hilo na tukasema tutafanya jitihada zetu kuhakikisha mgonjwa wako anakuwa sawa.
Sijakuitia hicho mimi dokta. Nataka tufanye vice versa.
Ukiwa na maana gani?
Nataka huyu mgonjwa asipone.
Benson, si ulisema wewe ni pacha yako? Na kwa nini unahitaji kumuua?
Dokta, mambo mengine ni siri ya kambi, sio kila kitu lazima utajua. Wewe kama uko tayari kufanya kazi yako, pesa yako.
Ni vigumu sana kukuamini tena Benli, kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye umezoea kuchezea hisia za wanawake na wala huna mapenzi ya kweli.
Usiseme hivyo. Mimi ni mwanadamu na kuna wakati naweza nikakosea, na pale nilikosea, lakini nakuhakikishia hamna kitu nilofanya na yule.
Kama unataka nikuamini, tufanye kitu kimoja. Mchukue yule dada tumpime ujauzito. Kama atakutwa negative, nitakuamini.
Sawa, mimi naweza kufanya hivyo, lakini tufanye kesho, sio leo.
Sawa. Ukiwa tayari utaniambia.
Yaani siwezi kukatia tamaa mtoto kama wewe, lazima tu nitakupata. Siwezi kukubali mchuzi upoe bila kuunywa.
Imekuwaje huko hapa?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe.
Ulijuaje kama nitakuwa hapa?
Benli alinipigia simu akaniambia anaumwa, kwa hiyo nilikuja kumuona.
Benli amewezaje kupiga simu wakati yuko mahututi? Eh? Nisubiri hapa. Ngoja na mimi nikamuone.
Pole sana rafiki yangu. Ushtuka sana eh?
Da. Unazingua mwanangu.
Hamna kaka, kuna kitu mimi nilitaka nifanye. Unajua siku ile Irene hakunielewa kabisa. Kwa hiyo nilitumia hii njia kutaka kumsogeza karibu ili nimwombe msamaha.
Ah. Kwa hiyo umekusamehe?
Bado kidogo sana, ila ameonyesha kulegeza kamba. Atanisamehe tu. Lazima nimpate huyo mtoto.
Na vipi kuhusu Jackie?
Yule mimi naachana naye kabisa. Na kwa sababu ameondoka, ndo amenipa uhuru wa mimi kufanya mambo yangu kwa urahisi. Ila nikishampata tu Irene, basi nitampigia simu arudi nyumbani. Yule hawezi kuniacha, ananipenda sana.
Ah. Sawa, ila mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usimwache Jackie aendelee na mambo yake? Kwa sababu unajua Jackie anakupenda sana, na chochote unachomwambia na kuamini asilimia zote. Kwa nini kama hauna malengo naye usimwache?
Nitamwacha Jackie siku nikiwa nimepata mwanamke ambaye ni fundi kuliko yeye. Usishangae sana. Tuondoke, muda umeisha.
Mwenzako nimezidiwa,